Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Ni kwamba timu ya Yanga Sports Club imepata saini mpya ya mchezaji anayeitwa Mapinduzi Balama. Mapinduzi Balama amesaini mkataba wa miaka 3 kujiunga na Yanga Sports Club akitokea Alliance Football 2011 ya Mwanza. Ndo mchezaji mpya tayari amejiunga muda huu. Anaitwa Mapinduzi Balama, amesaini mkataba wa miaka 3 kujiunga na timu ya Yanga huku akiwa anatokea timu ya Alliance Football ya uko Mwanza. Hizi ndo habari ambazo zimejiri hivi punde, timu ya Yanga kupata saini mpya ya mchezaji anaitwa Mapinduzi Balama kutokea Alliance. Lakini bado pia hivi majuzi timu ya Yanga ilipata saini ya mchezaji mwingine anaitwa Ali Ahmed Ali ambaye alisaini mkataba wa miaka 2 akitokea KCMC. Yanga wametimiza wachezaji zaidi ya 8 kutokea nje, lakini bado pia na wachezaji wengine wengi ambao wanatokea ndani. Lakini bado pia timu ya Yanga wamebakiza wachezaji wawili kutoka nje ambao walishiriki msimu uliopita 2018 2019. Lakini hapa kuna kitu ambacho tunataka tukizungumzie, kitu kidogo tu kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya Mrisho Kikwete alisema nini? Jakaya Mrisho Kikwete alisema kwamba Tanzania kwa sasa vilabu vingi viwekeze kwa wachezaji ambao wana umri chini ya miaka 18 hadi 17 kuinua timu baadaye, kwamba kila siku wakitegemea kuchukua wachezaji wa nje watazidi kugharimika, wakati kuna wachezaji wenye vipaji vya kutosha ambao wana umri chini ya miaka 18. Kuwatengeneza sasa watakuja kuwa wachezaji wazuri baadaye na kuto kutegemea tena wachezaji kutoka nje. Ukija kuangalia timu nyingi sasa hivi zinafanya usajili wa wachezaji nje kwa gharama kubwa, wakati huku kuna wachezaji wenye umri mdogo lakini ambao wanaweza kutengenezwa na kuwa wachezaji wazuri baadaye. Hiyo ndio kauli ambayo ilisemwa na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Je, kwenye kauli hiyo unatoa maoni gani? Tuwekee maoni yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache kulike, kusubscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata all updates on time. This is High Tech TZ.